Waswahili huwa tunapenda kunena kwamba ukisikia hayawi hayawi basi ujue yamekuwa. Hii ni story ambayo inaendana na maisha ya Diamond Platnumz kwenye mahusiano yake, lakini pia ukiangalia mwendelezo wa aina ya wanawake ambao anakuwa nao kwenye mahusiano. Tunakumbuka recently wa kwanza kabisa ambaye alizaa naye alikuwa ni Zari the Boss Lady ambaye alipata naye mtoto ambaye anajulikana kama Latifa ama Princess Tifa, lakini pia Nillan ama Prince Nillan, lakini pia akaja kupata mtoto mwingine akiwa na Hamisa Mobetto. Tukaja sasa hivi Tanasha Donna amepata naye mtoto pia. Sasa wananzengo ama wambea wa mjini, nikimzungumzia Juma Lokole, ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye familia ya Wasafi na yupo karibu sana na Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote, Esma Platnumz, yani ukijumlisha familia nzima ya Wasafi. Sasa Juma Lokole ni mtu ambaye anakuwa muwazi sana kwenye kuzungumza habari zake na hata akiwa anazungumza na chombo chochote cha habari. Sasa nimemnukuu akizungumza baadhi ya maneno huku akihusisha mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha, chanzo cha kupelekea hii, lakini pia kwa nini anaona nini kitatokea, lakini mawazo yake makubwa yamelenga kwamba anasubiri tamko la Diamond Platnumz ndipo yeye aweze aanze kupromosha yale yaliyojificha. Tunajua Juma Lokole ni mtu wa kuropoka, yani akiamua kuzungumza jambo anazungumza jambo kweli kweli, yani anavodai yeye ni kwamba ana madini mengi sana ndani, yani kama Tanasha alikuwa sio mzuri jikoni basi atataja, kama Tanasha alikuwa sio mzuri kule kwenye mambo yetu ya mambo ya ndoa basi atataja. Yani tusubiri tuone ana mambo gani Juma Lokole ambaye anakuja kuyazungumza, lakini kikubwa ambacho amekisema ni kuhusiana na Tanasha kukasirika kuhusiana na kuachwa kwenye safari ya kuelekea Marekani, lakini pia ni mwanamke ambaye hajafurahia mahusiano yake tangu amekuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye amekuwa ni mwanamke wa kukaa tu nyumbani asubiri aletewe. Kumbuke Tanasha pia ameacha kazi kule kwenye NRG Radio Karaoke ambayo iko kule Kenya. Unaweza ukaona ni vitu gani ambavyo vinamfanya yeye Tanasha aweze kuyumba kwa kiasi fulani, aone kama mbona anachezewa hisia zake na design kama hiyo. Na hii ametuweka wazi Tanasha kupitia kwenye Insta story yake, lakini pia habari ambazo anaendelea kuzisambaza kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiendelea kuandika mambo tofauti tofauti. Sasa Juma Lokole ni mtu ambaye tunategemea aje kutupa madini mengi sana kutoka ndani. Yani wanasemaga bwana mwali amjuae ni mtu ambaye anakaa naye. Sasa Juma Lokole ni mtu ambaye yuko naye karibu sana, kwa hiyo unaweza ukaona ni design fulani hivi ameweza kumzungumzia kwa style yake, lakini pia tunasubiri tuone ni kitu gani ambacho atakuja kutuambia sisi wanahabari ama sisi wa Mbeya. Tusubiri tuone na tuone mtoto ambaye inasemekana kwamba anaweza kawa ni chanzo ama ni iko vipi, kwa sababu recently wakati Tanasha anajiandaa na anaposti posti zile caption zake kwenye Insta story yake, wali familia nzima ya WCB, yani wengi wao, ukimzungumzia Mama Dangote, ukimzungumzia Juma Lokole, ukamzungumzia Esma, walikuwa wakimposti sana mtoto, walikuwa wakimposti sana Nasibu, kumaanisha kwamba wako poa, lakini pia wako fresh sana Tanasha, lakini haikuwa hivyo. Tanasha Donna alikuwa na event ambayo alifanya Elements. Baada ya kumaliza event akaenda hotelini ambapo alichukua apartment, na baada ya kulala huko kesho yake basi akawa ameamkia na kuondoka Kenya bila kuaga. Sasa hiyo taarifa inaleta utata kidogo. Sasa tusubiri tamko la Diamond Platnumz then tuweze kuona maneno ya Juma Lokole, je, ni sahihi ama iko vipi? Mimi sipo, tusubiri tuone wa Mbeya. Ukiwa Mbeya bwana lazima ukubaliane na yote bwana. Tusubiri umbea mwingine kutoka kwa Juma Lokole, amesema atazungumza zaidi baada ya tamko kutoka kwa Diamond Platnumz. Asante sana kwa yeyote yule ambaye umetusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Endelea kukaa na sisi uweze kupata story kama hizi hapa ambazo tunakusogezea kupitia Uni Online TV, au sio? Mimi naitwa Chance at the day kwenye Instagram na Twitter, tuweze kucheza hivyo then itakumetisha kinoma noma au vipi? Hii ni U Trends ya Uni Online TV.